Baraka1 TV ambao uko unaitizama kokote duniani. Tunapatikana kupitia YouTube channel, pia tuko Facebook. Andika tu Baraka1 TV na utakuwa kwanza kuweza kupata kile ambacho unastahili kupata. Unapoingia kwenye channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe ili kuweza kuwa kwanza kupata kila notification ya kazi ambazo tuko tunafanya. Leo tunataka kupeleka sehemu ambako watu walikuwa wana wasiwasi sana kuhusiana na vyandarua ambavyo viko vinatolewa na serikali kupitia kitengo cha afya. Ni kwamba serikali imeingia katika mchakato wa kugawa vyandarua nyumba kwa nyumba, yaani kila nyumba inapata chandarua, lakini kuna ugumu ambao ulikuwa unajitokeza kwa sababu watu walianza kuzungumzia ya mambo kwamba vyandarua hivi vitakuwa vina korona, lakini haya mambo yana ukweli gani? Kwanza kabla tujaingia mtani, huyu hapa msemaji wa kitengo cha afya jijini na tarafani Uvira.
Tunashukuru Mungu kwa sababu kama vile tunajua mwanzo kulikuwa matatizo, lakini Mungu alisaidia. Na tunashukuru wale wote walichangia kwa namna moja wala nyingine ili ugawanyaji wa chandarua ule upate kufanyika na umalizike. Kwa kweli tangu jana wengi wamemaliza na leo wale wakumaliza watamalizia leo, na tunashukuru kwa hiyo.
Tunazungumzia kuhusiana na vyandarua kuwa na korona kama jinsi pia alivyogusia mama huyu.
Sasa tulipokea mistikere, walituletea mlango kwa mlango ni mistikere, lakini kwa hii mistikere tunaweza sikia makomantere ya watu aseme oh, tusifunge mistikere mko mo corona. Ndio tunajiuliza sasa corona utatulia leo mistikere, ndio tunakosa jibu, hatujui sisi tutafaa. Ndio maana tungali tunabitiatia sasa kumajua tusikie gisi bitakuwa kama corona iko ama mna corona, ndio tuko hapa hivi.
Lakini kwa haya yote ukweli uko wapi? Huyu hapa msemaji wa kitengo cha afya.
Watu wengi ambao walisema mambo mengi, chandarua inamo virusi na kadhalika, lakini ile ni ujinga mtupu, kwa sababu virusi vinaishi kwenye kuko selili na katika vyandarua hakuna selili. Ni kusema kama virusi haviwezi kuishi mle ndani, ni ujinga ule na kupenda tu kusabote makazi ambayo wengine wanafanya.
Kwenye kuanika vyandarua ni kwa sababu vyandarua hivi vina dawa kali sana, na dawa hiyo hauwezi ukaifunga moja kwa moja kwa sababu inakuwa iko inawasha. Ndio maana unaianika sehemu yenye unyevunyevu yenye ubaridi takriban siku 3 ili uweze kutumia, lakini sio kwamba vyandarua hivyo vitakuwa vina korona, viko safi na ni kwa ajili ya matumizi. Huyu hapa tena anazungumza msemaji wa kitengo cha afya jijini Uvira kuzungumzia kuhusiana na jinsi mambo yalivyoanza na jinsi walivyokwenda kuhitimisha.
Kwa mwisho tu, kweli tulipata matatizo kidogo kwenye uwanja kwa sababu kuna wazazi wengi ambao walisema uongo katika manyumba zao kwa kutaka kupata chandarua nyingi, wanasema uongo kama wako kadhaa, ijapokuwa ni uongo, na ile ni alama ya kutuonyesha kama kweli watu walipenda chandarua, na ndio maana walifikiria hata ya kushawishika wapate kusema uongo ili wapate chandarua.
Asante sana na nashukuru kwa kuwa wote mnaendelea kuiangalia Baraka1 TV. Usikose kusubscribe. Tafadhali subscribe ili uweze kuwa kwanza kupata kila video inayoingia kupitia YouTube channel hii. Pia unaweza ukacomment na ukihitaji kusapoti kazi ambazo tuko tunafanya, tafadhali sana unaweza kutumia namba hizo hapo chini ya screen ili kuweza kunicontact moja kwa moja. Baraka1 TV, chao chao.